Kusaidia watu kupata fedha. Ukiletewa umeme ni jukumu lako kulala saa 12 au kukesha. Ukiletewa barabara, ukiletewa maji, hizo ni nyenzo za kusaidia kuyafikia maendeleo yako binafsi. Katika mfumo huo huo ambao wengine wanasema hatujaona serikali imefanya kitu gani, ndani ya mfumo huo huo kuna matajiri wamezaliwa, na ndani ya mfumo huo huo kuna watu ambao wana vipato vya chini na vipato vya kati. Lakini wapo baadhi ya watu wanaojitetea kwamba hawa wana hela kwa sababu wamekuwa wezi wa mali za umma. Lakini Kariakoo na matajiri wa Kariakoo wamemuibia nani? Wafanyabiashara wachache wa Mchikichini wamemuibia nani? Mara nyingi huwa ni vinywa vya waliofeli katika maisha yao, lawama hupeleka kwa mtu asiyehusika. Na mara zote tukikaa kama hapa, vijana hasa wa umri wangu na hata wale wadogo zangu zaidi, huyatafsiri maisha kwa njia nyepesi. Kila tukiwaambia hili anasema mimi serikali yenu ya CCM hiyo haijatusaidia jambo lolote. Lakini kumbuka ndani ya serikali hiyo hiyo kuna watu waliokwisha fanikiwa, na ndani ya serikali hiyo hiyo kuna watu wanaolia. Na jana nikahitimisha kidogo kwamba ukikuta una miaka zaidi ya 40 na una hela, usimlalamikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimaanisha na leo narudia na maanisha. Maana yake nini ndugu zangu? Kama Mungu amekubariki kugundua kikwazo cha maendeleo, tunahitaji pia Mungu akubariki ugundue namna kujitoa kwenye kikwazo cha maendeleo. Ukikwama kama gari lililoingia kwenye matope, ukabaki miaka 20 unalalamika, miaka 30 unalalamika, miaka 40 unalalamika, umebakiza miaka 15 20 ya kuingia kabrini, bado ukiwa unalalamika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam, maendeleo yetu, serikali na mchango, na wewe mwenyewe binafsi una mchango mkubwa. Jana nikiwa kwenye mkutano, baadhi ya kina mama walisema, baba, mimi ni mjane. Nikamwambia yule mama, usitumie ujane kama kikwazo cha maendeleo. Ukifiwa na mme sio ulemavu. Geuka taratibu, itazame dunia ukiwa peke yako, na Mungu mtangulize uweze tena kuyakabili maendeleo ambayo mlikuwa mnayafanya kwa pamoja. Wapo watu leo wameolewa na wameoa, lakini wana maisha magumu kuliko hata mjane mwenyewe. Wanaume zao wamekuwa ni wasumbufu kuliko hata mjane mwenyewe. Wamekuwa na wanaume picha kuliko mwanaume mwenye uhodari wa ubongo na uhodari wa mwili wenyewe. Kwa hiyo narudia, unapoyatafsiri na kuyakabili maisha, usilichukue tatizo kama sifa, litumie tatizo kulibadili kuwa fursa. Na ndio maana katika mwili mmoja mlionao wewe na mme wako, wewe na mke wako, mlisema wewe mnakuwa mwili mmoja, lakini Mungu akasema mtaishia kutamka, ila kila mmoja atapumua kwa pumzi yake. Kumaanisha kila mmoja atawaza kwa akili yake, kumaanisha kila mmoja atatembea kwa miguu yake. Na ndio maana taifa letu, hayati Mwalimu Nyerere alifariki. Kama taifa la Tanzania angekuwa ni mwanamke, taifa lingesimama na kusema sisi ni wajane. Lakini bado akaja Mwinyi akafariki, akaja Mzee Mkapa akafariki, akaja Mzee Jakaya Kikwete, Mungu amemrehemu, yupo hai. Amekuja mzee wetu Magufuli amefariki. Vinginevyo hata Mheshimiwa Rais Samia angeganda pembeni analia na kusema taifa letu ni mjane. Lakini aliendelea kukomaa na kuishi yeye kama mama wa taifa, ili watu wapate maendeleo kwenye taifa lao. Mara nyingi tunapolaumiana, kila mahali ukienda kuna lawama. Ni kwa sababu tunarithishana njia fupi za kufikiri maisha kuliko njia endelevu za kuyawaza maisha na namna ya utatuzi wake. Mkienda kwenye masoko mtakuta kuna watu wana kipato kidogo, na mkienda kwenye masoko mtakuta kuna watu wana kipato kikubwa. Ni jambo la kuibalance akili iweze kufanya kazi na kuzisahau lawama. Lawama